Nina mwaka wa 14 ndani ya chama kama mwanachama na kama kiongozi. Nimeshika nafasi mbalimbali kama katibu wa tawi la Amani Butimba, nimekuwa mwenezi wa kata ya Butimba, nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Nyamagana, nimekuwa diwani wa kata ya Butimba, nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa mkoa wa Mwanza, nimekuwa makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa na nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Huo ni uzoefu wangu wa miaka 14 ya kisiasa ndani ya chama changu cha Chadema. Huu uzoefu unaonyesha kwamba cheo pekee au ngazi pekee ambayo sikuwahi kuiongoza ni ngazi ya kanda, ambayo ninaamini kwa mapenzi ya Mungu nitaiongoza mwaka huu kwa muda wa miaka 5. Nimeeleza uzoefu wangu. Victoria inamtaka mwenyekiti wa kanda atakayekuwepo eneo la mapambano. Sera zangu nimeziweka kwenye neno moja tu, munofu. Watu wakawa nadhani minofu. Mimi minofu sina ndugu zangu. Na hata kama ningekuwa nayo siwezi nikatoa minofu kwa sababu mimi ni mzalendo wa kweli. Naamini kwenye kuuza maneno na mtu akinielewa anichague, lakini kutoa minofu, hiyo minofu sina. Minofu ni jina pana kidogo tunapolizungumza hivyo. Mimi nasema nitatoa munofu, sio minofu wala sio mnofu. Japo wengi wanapenda mnofu, mimi nitatoa munofu. Munofu ndio promise yangu, ndio ahadi yangu kwa wana Victoria, wanichague. Nitahakikisha natekeleza mkakati unaoitwa munofu. Munofu ni ufupisho wa maneno 6. Na nikiwa mwenyekiti wa kanda, jambo la kwanza nitafanya, nitahakikisha tunafanya mafunzo kwa viongozi wetu wa chama kuanzia ngazi za matawi mpaka ngazi ya kanda. Wagombea wawe trained na watu wengine, makada wetu tuwafundishe siasa, tuwafundishe struggle. Kwa hiyo M ya kwanza inasimama kwa maana ya mafunzo. U inasimama kwa maana ya ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. N inasimama kuhusiana na nidhamu na umoja. O inazungumzia operesheni za kisiasa hasa vijijini. Naomba watu wapigie mstari hasa vijijini. F inasimama kwenye fursa sawa kwa wote, fursa za kisiasa za kuteuliwa udiwani wa viti maalum na ubunge wa viti maalum, za kuteua madiwani, wagombea udiwani, za kuteua. Mimi naamini katika fursa sawa kwa wote, walionacho na wasiokuwa nacho, chama chetu kinapaswa kiwahukumu kwa usawa. Hiyo ndiyo ambayo inasimama badala ya F. Na U inamaanisha ujenzi wa ofisi ya chama. Nitakapokuwa mwenyekiti wa kanda ya Victoria, na kwa kuwa mimi mwenyewe ni mwalimu kwa taaluma, nina bachelor degree ya masuala ya elimu katika masuala ya historia na jiografia, mimi nitahakikisha kanda inatoa mafunzo ya kutosha kwa viongozi wetu na wanachama wetu. Namba 2, nitahakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu tunajiandaa mapema sana. Na nitakapokuwa mwenyekiti wa kanda hii ya Victoria, nitahakikisha tunafanya kwa haraka kuwatambua watiania wa ubunge na udiwani pamoja na wa vitongoji, vijiji na mitaa. Inapaswa tuwatambue, inapaswa tuwape majukumu ya kufanya watu wanaotaka kuja kuwa wabunge 2025. Uadilifu wangu utawaonyesha tu wanachadema kanda ya Victoria kujua kwamba mwenyekiti wetu hapendi migogoro. Kwa hiyo hata katibu wa kanda ambaye atakayekuwa mtendaji mkuu wa kanda yetu aliyopo ama atakayekuja, nitakaposhinda uwenyekiti wa kanda itakuwa ni alarm kwake kwamba hii mashine huwa haipendi migogoro. Nimeongoza Bavicha haijawahi kuwa na migogoro. Lakini baraza la vijana limeonyesha kwamba ni baraza ambalo ni moja, lenye upendo, lenye kushikamana. Hii spirit ndio nataka tuilete kanda ya Victoria. Tuwalete watu wote pamoja, tuwe na chama kimoja, chama kisichokuwa na migogoro. Chama ngazi ya taifa kimekuwa na operation nyingi. Operation Sangara, Operation M4C, Chadema ni msingi, Sasa hivi tuko Chadema Digital, tuko Operation Plus 255, yaani ngazi ya taifa inabuni na kuanzisha operation mbalimbali. Sijawahi ona ngazi ya kanda imeanzisha operation yoyote ya kisiasa. Mimi nataka kanda nitakayoiongoza ibuni operesheni zake yenyewe na kusimamia bila kusubiri taifa kuleta operesheni. Kwa mfano, nafikiria kule Kagera tuanzishe operation inaitwa Imuka. Imuka neno la Kihaya, inukeni. Twende vijijini tuwaambie Wahaya inukeni. Yaani hiyo ni operation itakayoanzishwa na mwenyekiti wa kanda John Pambalu kuanzia sasa mpaka uchaguzi wa serikali za mitaa. Operation itakayohusisha kushinda vijiji vyote kwa Kihaya itaitwa Imuka, na kwa Kisukuma ambalo ni kabila kubwa linaloongoza hapa, hiyo operation itakuwa na majina mawili, Imuka la Kihaya na Mishagi la Kisukuma.